Asante sana ndugu yangu kwa msaada ambao umeonyesha kwangu. Kikweli sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa. Na nimejifunza kuto kumwamini mtu yoyote yule katika maisha yangu. Maana yeye ndo alitakiwa kuwa msaada kwangu, lakini yeye ndo alienda kunisingizia kazini kwamba mimi nimeiba. Na nyuma, sidhani kama nitakuja kumwamini rafiki yoyote yule katika maisha yangu. Sidhani. Kikweli sidhani.
Hebu fungua macho yako ndugu yangu. Asikwambie mtu kwamba anakupenda kuliko kitu chochote katika dunia hii. Usikubali. Na siku ukikutana na mtu kama huyo, kaa naye mbali, kwa sababu ni muongo. Rafiki wa kweli na aliye na mapenzi ya kweli kwako ni moyo wako tu. Hakuna mwingine, kwa sababu wanadamu siku zote wanaishi maisha ya kinyonga, wakiwa wamesahau kwamba kinyonga anajibadilisha ili kuokoa maisha yake, lakini wanadamu wanajibadilisha ili wateketeze maisha ya wenzao. Hebu jiulize, kwa nini ukiwa na mafanikio unapata marafiki wengi na utaheshimika kupita kiasi, lakini siku ukihamia upande wa pili ukawa na maisha kama ndugu yangu yaliyojawa na dhiki pamoja na shida zote za duniani, utatengwa na marafiki wako vipenzi waliosema wanakupenda. Tena nakwambia, kuchoma nyasi kwa ajili ya kusafisha eneo lako ni jambo zuri kwako, lakini kwa upande wa pili utageuka kuwa adui mkubwa sana kwa viumbe wengi ambao utakuwa umeteketeza familia zao na kusababisha vifo vingi vya wadudu na ndege ambao ni watoto waliotegemea kulishwa na wazazi wao. Hivi unaweza kuniambia kwamba pasipo wazazi wako waliokuzaa au watu walioamua kukusaidia wewe, ungelikuwa mkubwa kama hivyo ulivyo leo? Ukifikiria vizuri hapo basi utagundua kwamba wanadamu tungefaa kuishi kwa kutegemeana, lakini sio kwa kuindana kama wanyama wa porini. Kwani zuri kwako hugeuka na kuwa baya kwa mwenzako. Kwa nini? Linda sana sehemu uliyopo kwa sasa, kwa sababu nyuma yako kuna mtu unayemwamini sana, anatafuta njia mbalimbali za kukutoa hapo ulipo, na anatamani sana utoke ili akae yeye, kwani imeandikwa kwamba adui yako hatoki mbali. Lakini nakuomba, jaribu kumfanyia wema mtu yoyote yule unayekutana naye, kwa sababu wanadamu wote si wabaya, kuna wengine ni wema kwako. Nanyanyua mikono yangu juu na kumwomba Mungu atusaidie wanadamu wote tuwe na wema, tusiishi kwa vinyongo na chuki moyoni.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.